Hivi una uhakika kuwa uko sawa? Maana ulikipigiza kiuno vibaya pale. Naamini kabisa utakuwa umepata tatizo lolote la kiafya. Utakuwa ushaumia.
Jina lako nani?
Naitwa Kevi.
Kevi? Sawa, nitalikumbuka jina lako.
Mchana nilienda ofisini kwa Tina kwa ajili ya kwenda kumuona, lakini nimeambiwa anaumwa. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikija hapa nyumbani kumuona.
Mwanangu, Mungu akubariki sana kwa moyo wako. Ni kweli Tina anaumwa. Ana malaria, ana UTI, yani inamsumbua sana. Tina. We Tina. We Tina. Ujue uache kiburi mwanangu, mwenzio kaja kukuona.
Mama, Kevi amekuja?
Toka lini Kevi akawa mwenzio? Namzungumzia Tom. Tom kaenda ofisini, akaambiwa unaumwa. Hivyo katoka mtoto wa watu kule kaja mpaka hapa kukuona. Hivyo nyanyuka, nenda sebuleni kamuone Tom.
Mama, kabla hujaendelea, mwambie Tom nimelala. Sitaki kumuona leo, mwambie aondoke. Yaani sitaki kuonana na mtu yoyote leo jamani. Mwambie aende.
Unasemaje wewe? Tina umelala? Wakati uko macho hapo wewe. Nimesema Tina sitaki kubishana nawe. Nyanyuka, uende sebuleni ukamuone Tom.
Mama, naomba unielewe hata kidogo basi. Nimesema sihitaji kuonana naye, mwambie aondoke. Na kama anakuja nyumbani kwa watu, apigi simu. Mwambie iwe mwanzo na mwisho. Hapa sio pangoni.
Nini? Hapana, hapana. Bila milioni 200 huo mzigo hatuuzi. Huo mzigo mimi nimeutoa mbali sana, nimeutoa South Africa. Sitaki hasara kabisa. Wewe unaona mimi na shida ya hela? Sina shida ya hela kabisa. Kama bila hizo pesa hatuwezi kufanya biashara.
Samahani mwanangu, nimekuacha kwa muda peke yako.
Samahani, ni kazi hizi, watu hawatuache mpaka usiku muda wa kupumzika.
Mwanangu, watu wanatafuta kazi. Kama una bahati kama hivyo mwanangu, unapokea simu za kazi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na hata mwenzio Tina huwa hapumziki, yeye na kazi, kazi na yeye. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, amepata homa, ndo kupumzika kwake. Mwanangu, unaweza kwenda kumuona mwenzio.
Chumba chake.
Twende nikupeleke.
Sawa.
Karibu.
Mama, nilikwambia.
Karibu babangu.
Asante sana mama.
Tom, umefuata nini chumbani kwangu?
Tina, ni maswali gani wewe unamuuliza? Yaani Tom katoka alikotoka, kaja kukuona, aishie sebleni. Nimemleta hapa akusalimie, wewe ni mgonjwa.
Lakini mama, huku ni chumbani kwangu lakini.
Tina, Tom sio mgeni tena. Hebu fanya hiki chumba kama ni chumba cha hospitalini. Amekuja kukusalimia, akishamaliza ataondoka.
Sawa? Babangu,
Ema.
kuwa huru mwanangu. Kuja niwache mzungumze, sawa eh?
Sawa. Naona mama yako anajaribu kutuunganisha.
Tom, samahani kwa hilo. Unasema?
Usijali. Sifuatage wake za watu mimi. Vipi? Unaendeleaje?
Sumi hata sana. Mama tu anapenda kukuza mambo.
Vizuri. Maana nilikuwa nishaanza kupata hofu. Nasikia umeachana na Kevi. Nini kimetokea?
Tom, hayo mambo sio muhimu sana kuzungumzia hapa. Mimi na Kevi bado hatujaachana. Kwa hiyo hiki bado ni chumba chetu. Kwa hiyo samahani. Twende tu sebuleni. Mungu wangu. Sijui hata itakuwaje Tom.
Wewe
Usidhani kama ni wewe tu unayeweza kucheza michezo michafu, mama mkwe. Kwa nini umenipigia sasa? Ulitakiwa wewe unashangilia sasa hivi kwa sababu ulichokuwa unakitaka unaenda kukipata sasa.
nisikilize Kevi. Sitoweza kufurahia chochote kile mpaka utakapo saini karatasi za talaka.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi kwa nini unamfanyia hivi mwanao?
Nafanya hivi kwa faida ya mtoto wangu. Wewe sio mwanaume wa hadhi yake. Mwanangu anataka kuolewa na mwanaume atakayemtunza na kumjali, lakini sio wewe kupe.
Hivi unataka kuniambia kuwa huyo mtoto wako ambaye wewe unamuona tajiri na unataka awe na mwanaume ambaye ni tajiri zaidi, Na yeye hawezi kuchukuliwa kama kupe au atakapokuwa?
Anatakiwa kuwa na mwanaume anayejielewa na sio wewe. Fanya haraka usaini karatasi za talaka na sio wewe.
Siwezi kuachana na Tina mpaka pale nitakaposafisha jina langu. Na nitahakikisha Tina anajua kila kitu ulichokifanya.
Na ili iweje sasa? Mimi nitabaki kuwa mama yake tu na hawezi kuvunja huu uhusiano, ila wa kwako unavunjika. Nisikilize Kevi, mimi sikupendi. Sikupendi wewe kijana. Na hii haiwezekani. Kadri utakavyoendelea kuishi na Tina, hii vita haitoisha Kevi, mpaka mshindi apatikane. Na kuhakikishia lazima niwe mimi. Sijawahi kushindwa kitu, na kuhakikishia nitashinda. Na nikiamua kitu nimeamua. Nisikilize Kevi, tena naomba unisikilize kwa mara ya mwisho. Achana na Tina. Kila mtu afanye maisha yake. Umenielewa kijana?
Safari hii itakuwa tofauti sana mama mkwe.
Tunaweza kuongea na yakaisha, lakini sio kwa sasa.
Nisikilize mama. Siwezi kukuacha uendelee kutufanyia michezo kama unavyoifanya.
Yaani sitakaa nikupe nafasi nyingine ya kuendelea kuharibu ndoa yetu. Niambie, Tina yuko wapi?
Usijali, niko sawa. Lakini kuna mtu nilikuwa nataka nikaonane naye. Sijui itakuwaje.
Tom, ngoja nikupe shati ya Kevi. Sijui itakutosha ili uvue hilo.
Asante sana. Umeniokoa. Maana kwenda mjini unaonekana umeloa hali ya kuwa daa mvua haijanyesha.
Eti kituko Tom bwana. Haya, tunaweza kwenda.
Karibu Kevi.
Wewe umefuata nini chumbani?
Kevi, umeshaona kwa macho yako Tina tayari ameanzisha mahusiano yake mapya na mwanaume mwingine. Hivyo basi usijaribu kututenganisha mama na mtoto wake. Usisubutu tena tena. Na hata kama Tina ataujua ukweli, hawezi kukuamini na pia hamtorudiana. Kila kitu kinajieleza.
Kevi, mimi
Hapana. Kweli
Kevi.
Wewe. Wapi? Kwa nini hujielewi wewe? Unataka kufanya nini wewe? Huyu mwanaume kila siku anakuona wewe ni mpumbavu tu, lakini mjinga ni wewe usiojitambua.
Mama, mimi naomba niwaache.
Sawa mwanangu, tutawasiliana eh? Tulia huko. Usiniambie bado namwaza huyo msaliti wako.
Hivi mama, kwa nini unapenda kunifanyia hivi lakini?
Haya, nimekufanyia nini?
Kwa nini umemuingiza Tom chumbani kwangu? Mama, unafahamu wazi nilikwambia sitaki kumuona aondoke.
Kwa hiyo unanilaumu. Kosa langu hapo ni lipi? Kumleta Tom aje akusalimie ndio kosa langu? Haya, mimi ningejuaje kama huyo Kevi atawakuta humo ndani? Eh? Lakini hofu yako ni nini mwanangu? Si ulisema mnaenda kuachana?
Mama, acha. Acha mama. Acha kunifanya kama mtoto mdogo vile, kwamba unaniamulia kila kitu. Mama, kumbuka kile chumba ni mimi na mume wangu. Kwa nini unachukulia maamuzi na kumuingiza mwanamume mwingine? Mama, kwa nini? Nilikwambia kuwa sitaki kumuona. Sitaki kumuona. Mama ni
kelele bwana wewe, usinifokee. Tena Tina, usinifokee. Shika adabu yako na ujue mimi ni mzazi wako. Sawa? Wewe ndio huna msimamo. Hujui katika maisha yako unataka nini? Yaani hujui. Upo kama fisi vile, mguu upande, mara huku mara kule. Mimi nifanyeje sasa? Eh? Wewe ndio umesema mimi nataka kuachana na Kevi. Nikawa huru kumleta Tom ndani ya chumba chako. Leo unakuja hapo unanipigia mikelele. Nisikilize. Naomba uwe na machaguzi mawili, kusuka ama kunyoa. Na katika hizo chaguzi zako sitaki nije nikuone eti unamng'ang'ania yule kupe wako. Sitaki. Sitaki Tina. Muone vile.
Mwanaume hana msaada na wewe bado unamng'ang'ania tu. Wewe mjinga nini, umerogwa wewe?
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Aha, ndugu yangu, kulikoni? Ulisema unataka kuiokoa ndoa yako, lakini kwa unavyoonekana kama vile unataka kuokolewa sasa.
Inavyoonekana ndoa yangu na Tina imepangiwa kufa na sio kuokolewa.
Kimetokea nini tena kaka?
Yaani kila unapotaka kuweka mambo sawa kinatokea kisiki. Unashindwa, yani unashindwa, unarudi tena nyuma. Neli, nilichokigundua kwa sasa ni kuwa mimi na Tina hatutakiwi kabisa kuwa katika ndoa ama kuendelea na hii ndoa. Unajua kwa sababu gani? Matatizo hayawezi yakaisha. Yaani hii ndoa mimi na Tina haikupangwa kuwa kaka. Yaani haikupangwa.
Kaka, hebu acha kuwaza hivyo ndugu yangu, eh? Hebu niambie nini ambacho kimetokea huko?
Hauwezi kuamini kaka. Yale mafikirio yangu au zile hisia zangu za mwanzo ni sahihi kabisa. Kwa sababu kila ukipindukia huku namkuta mtu yule yule. Ukipindukia huku namkuta mtu yule yule, eh? Ukitazama mbele ni yule yule, ukitazama nyuma ni yule yule. Nimemkuta Tom nyumbani kwa Tina. Tena sio nyumbani tu, wanatoka chumbani. Na mbaya zaidi kaka, Tom amevaa shati langu mimi. Inaonesha dhahiri kabisa kuwa walikuwa wakifanya mambo yao. Mwanamke akanogewa. Akaamua atoe na shati langu ampe mwanaume aliyeukonga moyo wake. Tomu, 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 kila wakati ni yeye. Kuna muda nilikuwa najaribu kuiaminisha akili yangu kuwa kile ninachokifikiria sicho, ni uongo. Lakini kila anapogeuka namuona yeye. Hii ndoa kaka ilishakufa siku nyingi sana. Ni mimi tu ndo nilikuwa nalazimisha mambo. Na nilichokigundua ni kuwa haiwezi kuwa. Yaani kilichooza huwezi kukifanya kiwe kipya. Mimi nafikiri acha nikubaliane na matokeo sasa. Acha nikubaliane nayo.
Hakuna haja ya kujiforce kwa Tina. Tayari imeshapata mtu wa kusukuma mkokoteni.
Nani huyo?
Mama Tina anataka niwe na mwanaye. Yaani ungemuona jinsi anavyonisukumia ndani niingie chumbani kwa mwanaye.
Yaani yule mama haachi kunishangaza kila siku.
Kulikuwa na kisanga nakwambia.
Na Kevi naye akafika. Akaniona natoka chumbani na Tina. Tena nimevaa nguo yake. Mambo yakawa mengi. Sidhani kama kutakuwa kuna ndoa pale.
Vizuri. Sijui kwa nini Tina haoni tukio la nje la fumanizi tulipanga sisi, na hilo la ndani kapanga mama yake. Ah, maskini Tina anashambuliwa nje ndani, na yeye mwenyewe hata hajui.
Sasa unataka kufanya nini baada ya hapo?
Nataka nifanye kitu cha kumuumiza Tina kiasi kwamba akijiangalie hajione hana kitu.
Halo? Niambie.
Puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.